Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lucy Zahabu, wengi wamenizoea kwa kuniita Lucy Shekigenda. Napenda kumshukuru Mungu, amenifanyia mambo makubwa. Kwa unavyoniona huwezi ukazani jaribu ambalo nalipitia, huenda mwingine hajawahi kuliwaza katika maisha yake. The way anavyoniona, nina bleed isiyokata, kila siku natoka damu. Namshukuru Pastor ameniombea, nampigia simu akiomba leo, kesho inaanza tena upya. Nimeenda hospitali nikakutana na gynae. Nikisema gynae ni daktari wa wanawake. Akaniambia mwanangu, nimekutana na baba, akaniambia mwanangu una matatizo makubwa sana. Anafanya kazi hospitali moja ya kitaifa. Akaniambia mbona una history kubwa na ngumu? Hapo ulipo ni mtu wa kuishiwa damu, yani chronic, maana haiongezeki. Toka nimeanza kazi 2017 sijawahi kuongezeka uzito, sijawahi kuongezeka damu. Leo nimepima damu na damu 8.5. Sijawahi kuongezeka damu hata siku moja. Niliwahi kulazwa nikaongezewa ikafika 11.5. Lakini mpaka leo sijawahi kufikisha damu 9 ngapi ni 8. Nachukulia kawaida kwa sababu unakosa mtu wa kukufariji. Wazazi wangu nikiangalia wako kijijini, niko hapa ndani, niko peke yangu. Lakini namshukuru Mungu, leo daktari ameniambia kwa mdomo wake mwenyewe, kaniambia sina haja ya kukumumunyia maneno mwanangu, hii sio hali ya kawaida. Fanya mpango uende kwenye maombi, au kama ni Muislamu kafanyiwe dua. Na jana pia nakumbuka ilikuwa saa 7:30, ananiambia nikafanye kipimo kingine cha ultrasound kuona labda kuna tatizo kubwa zaidi linaloongezeka, lakini hakugundua chochote. Ananiambia tu neno lake moja, jiongeze, jiongeze, hii sio hali ya kawaida. Hakuna mwanadamu anayeweza kuishi kama wewe. Unavyoniona hapa nina miaka 24, lakini kimo changu, kilo zangu hazionyeshi kwamba nina umri wa miaka 24. Hata kazini mimi nafanya kazi, ni muuguzi jamani, nafanya kazi, lakini hakuna, yani looking appearance yangu hainionyeshi kwamba ni mtu na cheo changu nilivyo. Yani hata watoto saa nyingine unaweza ukamkuta mtoto sehemu ukamwambia kitu, lakini hachukulii kwamba naambiwa na mtu mzima, anachukulia naambiwa na mtoto mwenzie. Ni hali ambayo ilikuwa inaniumiza sana. Namshukuru Pastor, wakati nakuja leo natoka hospitali, hali aliyoniambia dokta iliniuma sana. Nikawa nikitembea nasikia maumivu maeneo haya hapa, nasikia maumivu mgongoni, nikitembea na buruza mguu. Nikashindwa kupanda kwenye daladala, nikaita Uber. Namuita huyu mtu wa Uber naye anachelewa, ikabidi nichukue bodaboda ili niwahi, kwa sababu kumuona pastor ni foleni. Nikawahi, lakini nikaona nimechelewa, nimekaa kule nyuma. Kuna watu wana upendo humu ndani jamani. Kuna dada anaitwa ni Mama K. Alikuwa amewahi akanipa nafasi yake, akaniambia na kuomba mdogo wangu ukamwone mchungaji akuombee. Nimefika kwa mchungaji, mchungaji ameniombea, amenipa assignment moja tu kwamba nenda katoe pedi uliovaa, uende ukavae tena pedi nyingine. Lakini ninachoamini ni kwamba Bwana ametenda. Toka ameniambia nikatoe pedi, kwa hali yangu mimi ninavyoijua ningehisi damu inashuka, lakini sijahisi chochote. Na naamini baada ya ibada chochote kitakachotokea, Baba, baada ya ibada ukubali usumbufu kutoka kwangu, nitakuja kukupa mrejesho kwa kile ulichoniambia. Nashukuru sana. Mungu yupo jamani.
Utakapokuja nitazitamkia kilo zako na zitaenda kuthibitika. Tunamwabudu Mungu anayejibu kwa moto.
Haleluya. Mnamkumbuka huyo au mmemsahau? Aliyetoa ushuhuda mara anaingia kwenye ibada. Haleluya. Kwamba amekuwa akitokwa na damu isiyokauka. Na leo ameenda kwa daktari, daktari akamwambia jiongeze, hatuna matibabu ya kwako. Amekuja ameombewa pale, nikamwambia nenda kabadilishe nguo yako, vaa nguo safi. Haleluya. Na saizi ameenda mwisho wa ibada, ameenda kuiangalia nguo yake, ameipiga picha na ni safi kwa jina la Yesu. Hii ndio nguo yake aliyoivaa masaa matatu aliyopita na yuko safi kabisa. Yesu mtenda miujiza. Yesu mtenda miujiza. Yesu mtenda miujiza.
Yes.
Yes Lord. Yes Lord.
Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya,
Hii hapa.
kwako Yesu.
Haleluya.
Oh, kwake Yesu. Utukufu kwako Bwana. Haleluya, utukufu kwako Yesu.
Yes, arababuzaya.
Haleluya,
Utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Oh, haleluya.
utukufu kwa Bwana Bwana. Haleluya, utukufu kwako Yesu. Oh, haleluya,
Utukufu kwake Yesu.
kwako Yesu.
Haleluya.
Nataka nikatamke kwa ajili ya mwili wake.
Amen.
Maana alivyokuwa akishuhudia ni kama unamkwaza. Haleluya. Kila mtu anapokea anachokihitaji na wala usidharau anachokihitaji mtu. Wakati unafanya mazoezi upungue hata kilo moja hadi unashangilia nimepungua, nimepungua. Kuna mwingine anatamani hiyo kilo iongezeke. Haleluya. Kwa na mimi nataka nene nikatamke kama nabii wa Bwana. Unaliamini hilo?
Amen.
Yeye Mungu aliyekausha damu iliyokuwa ikitoka. Ameeleza hapa kwamba kipindi kile anatoa ushuhuda, anasema kama ningekuwa nyakati za mwanzo, saa hizi ningekuwa nasikia kama kuna vitu vinanitoka. Sawa sawa?
Amen.
Lakini akasema sivioni vitu vimetoka. Alikuwa anashuhudia saa 11. Haleluya.
Amen.
Saa hizi ni saa 2. Nataka nene nikatamke kwa jina la Yesu. Bwana mpe haja ya moyo wake.
Amen.
Kama Bwana alivyomshangaza kwenye damu, ndivyo Bwana atakavyoenda kushangaza kwenye mwili ule unaotaka.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu haja ya moyo wako.
Amen.
Na ikawe dhahiri kwako. Na mwili wako ukawe vile unavyotaka uwe.
Amen.
Kile unachokitamani ndicho kikawe.
Amen.
Ninatamka kama nabii wa Bwana.
Amina.
Na litadhihirika, limekwisha kudhihirika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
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 Si huyu hapa?
Yeah.
Mwenye macho ataona. Mwenye macho ataona.
Ataona.
Imekwisha hiyo. Na Bwana amekwisha achilia.
Amen.
Sasa jukumu lako, haunenepi kwa sababu ya chips wala ugali, unanenepa kwa ajili ya neno la kinabii. Kwa hiyo ni Bwana ndo anaenda kufanya na litadhihirika hilo kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo uende ukapime kilo zako zile unazozijua, ziandike kwenye dali yako. Wewe ziandike tu. 42 Wewe ziandike hizo. Kwa sasa Bwana anaenda kukupa haja ya moyo wako.
Amen.